Na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Unanifanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako wewe mtoto.
Habari, habari, karibuni katika kipindi chetu cha Amani Talk, ambapo kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tuna wageni mbalimbali, sio tu wenye ushawishi, lakini ambao tutajifunza mengi kutoka kwao, hususan sisi vijana. Kila mwaka tunasema namba zikipinduka, tunasema mwaka mpya, tunakata marafiki, tunakata hichi, tunakata kile. Lakini je, unajua safari ya mwaka mpya ili uweze kutimiza malengo yako unahitaji vitu gani? Kaa nasi kujua leo tutakuwa na mgeni yupi ambaye atatuelezea na kutuambia kwa experience yake ya maisha nini kama vijana tunatakiwa tufanye ili mwaka unapopinduka basi na sisi tusiwe vijana wale wale wa mwaka uliopita. Mr. Anthony Luvanda.
Yes.
Yes. Watu wengi tumekuwa tukikufahamu kupitia kazi ambazo umekuwa ukizifanya hususan kwenye MC, lakini kwenye masuala ya motivational speaking, lakini tukirudi pia umekuwa na unaangaliwa sana na watu kupitia mitandao yako ya kijamii, lakini pia kupitia YouTube page yako kwa vile ambavyo umekuwa ukizifanya. Naamini kupitia Amani Talk tungependa kujua kutoka kwako kwamba Mr. Anthony Luvanda ni nani na anafanya nini na amekuwa akijulikana kwa vitu gani.
Okay. Yeah, thank you. Mimi naitwa Anthony Luvanda kama ulivyonitambulisha, na kikubwa zaidi ninahisi kama ni wito wangu kuhamasisha vijana na watu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Nimepata elimu yangu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika field ya public administration, political science na public administration, alafu nikameja kwenye international relations au mahusiano ya kimataifa. Lakini pia nimekuwa banker kwa miaka 4 kabla nilipoamua kustaafu na kuweza kuingia mtaani kufanya shughuli zangu. So kwa kifupi, that's Anthony Luvanda.
Bahati nzuri na mimi pia nimefanya political science and public administration.
Yes. Nice.
Lakini kama kijana yoyote yule anaweza nikaona kwamba kwa kile nilichokisomea siwezi kuwa flexible au kunyumbulika kufanya vitu vingine ambavyo labda wakati mwingine havihusiani na kile ambacho nimekisoma.
Ndio. Yeah.
Turudi kwa upande wako, ni vitu gani ambavyo watu hawavijui kuhusu wewe, vitu ambavyo umeweza kuvifanya, umeweza kufanikiwa, ambavyo labda havikuwa katika mwongozo wa kile ambacho ulikuwa unakiona katika maisha yako, lakini kutokana na mafunzo, experience yako ya maisha imeweza kukufanya uingie katika vitu tofauti?
Okay, ni ngumu sana kusema vitu ambavyo watu hawavijui kuhusu wewe. Inawezekana ukasema watu hawavijui kumbe wanavijua.
Wanavijua.
Ehe, na pia labda unaweza ukasema watu wanavijua kumbe hawavijui. Ehe, lakini I think kuna msemo unaosema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mimi watu wanavyoniona leo kama ni jinsi nilivyo, inawezekana hawajui struggles nilizozipitia. Mimi nimeuza chips nikiwa chuo kikuu, nimefanya mambo ya mapishi, catering services nikiwa chuo kikuu, nikiwa mwanafunzi, nimejitolea sana, nimepambana sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo we don't hatuviposti au glamorize kuvionyesha, but I've gone through a lot in life and pretty much I've gone through a lot kabla ya kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa hatuvionyeshi kwa watu, lakini kuna vitu vigumu ambavyo mtu anakuwa amepitia, na lengo ni maandalizi. Wanasema fursa huwa inakuja ikiwa imevaa overoli. Kwa hiyo mara nyingi ugumu tunaopitia kwenye maisha ni maandalizi ya mambo mazuri ambayo yanakuja mbele.
Sawa. Na kwa perception ya vijana wengi, wakati mwingine kunyumbulika au kufanya vitu tofauti tofauti katika maisha, basi ni lazima uwe umetokea katika background mbaya au background mbaya ya kiuchumi.
Yeah.
Lakini wakati mwingine struggles hazimaanishi kwamba labda nyumbani kulikuwa kuna hali mbaya ya maisha, basi wewe kama kijana katika safari yako usipambane kutafuta maisha yako wewe.
Yeah.
What is your perception on that?
Yeah, mimi nilikuja kugundua by experience, by far more experience, idadi kubwa ya watu wanaofanikiwa ni wale ambao wametoka kwenye background ngumu. Ehe, mtu yeyote ambaye unakuta ana wazazi wote wawili, wana maisha mazuri, Ana relax, kwa sababu kuna msemo unaosema mazingira magumu yanamtengeneza mtu mgumu, na mtu mgumu yule kwa sababu aliyopitia ni magumu, anajitahidi kutengeneza mazingira mazuri. Ndio maana mimi hata ninavyolea familia yangu, mimi ninawalea katika mazingira magumu sana. Like siku wananiomba hela nawaambia sina, hata kama ninazo. Yeah, "Dad, we want to go to KFC and enjoy us. I don't have the money. Today mtakula mihogo ya kuchemsha. We want a burger." I say, "No burger today. Leo mtakula kiporo cha jana." Kwa nini? Nina uwezo wa kuwasaidia, lakini I want to teach them values za maisha magumu kwa sababu zinafundisha. Ni watu wachache sana ambao wametoka kwenye familia za kitajiri wakatajirika, kwa sababu anakuwa na kila kitu. Kwa hiyo kuna ile hana zeal ya kusema kwamba I want to break even. Ni wachache sana. Kwa hiyo ni lazima tujifunze ku appreciate mazingira magumu tulionayo, tuyatumie mazingira magumu kuelekea kwenye mazingira mazuri. Lakini unapofanikiwa, hakikisha kwamba kizazi chako pia unakitengenezea maisha magumu kwa namna moja au nyingine, ili kijifunze maisha jinsi yalivyo na kiweze kuwa na necessary skills to survive, because at the end of the day human beings au binadamu ame evolve kwenye mazingira magumu most of the time. Zamani kabla ya mambo yote ya maendeleo unayoyaona, mwanadamu alikuwa anaishi porini. Yani either wewe uliwe kama nyama au ule nyama. That is our nature. We have this survival genetics in us. So if you're not careful, if you diminish that survival genetics, inakuwa ngumu kuweza ku break even in life. So release your kids kwenye unleash them to the tough environment for them to fight. Mi mara nyingi sana mtoto wangu anakuja, "Daddy, help me to open this." Naambia, "No, open it by yourself, you can." "How do we do this?" Naambia, tafuta njia rahisi ya kufungua. Baada ya muda anajikuta kwamba amejiongeza. Naweza kumsaidia, lakini nataka naye pia awe katika hiyo mentality ya kujisaidia.
So we strive to thrive. Yeah.
Indeed, you have to. You have to. And the minute you relax, not striving, you start declining. Muda ambao wewe utarelax, hutaki kupambana, ndio muda ambao unaanza kwenda chini. So you are either going up consistently. You are either going up or you're going down.
Yeah.
Yes.
So with all that you have experienced au yale yote ambayo umeyapitia, nini kime kumotivate and where did your passion come from kuwa MC, kuwa motivational speaker? Because hata wakati nimeingia ofisini kwako nilikuwa naangalia clips kupitia Tony TV, ile Tony Talk Show, motivational talk show.
Yeah. Yeah.
Yeah, and you're so passionate about it na the way unapita mstari baada ya mstari, for me it was very inspirational because nimeguswa kwa sababu unagusa kwenye engo ambazo maybe dunia sasa hivi vijana tunahitaji kusikia.
Yeah.
Unajua wakati watu wengi wanakuwa wanawamotivate watu kupitia mitandao, kupitia podcast, kupitia vipindi mbalimbali. Sasa hivi vijana tunasema mama motivational speaker.
Yeah. Yeah.
Yaani tunataniana huko, yule alisema alianza na kuku mmoja sasa hivi ana mabanda 20.
Alianza na unyoya.
Alianza na unyoya, alianza na yai.
Yeah.
Lakini there is a story inside it. And wakati mwingine tunaamini tu kwamba yani mtu lazima aonekane amechakaa ili umwamini kwa kile ambacho amefanikiwa kukipata.
Yeah. Yeah. Sure.
But you go through in between the lines.
Yeah.
You know, it's passion, consistency and all that. How did you get to that?
Yeah. First, I want to address the people who mocks motivation. Always kutakuwaga na mockery katika eneo lolote. Alikuja hapa miaka ya nyuma, decade and decades, I mean century and centuries ago, mtu anaitwa Yesu. Yesu was a Messiah. He came for redemption of the world. But you know what? There were people who mocked him. Okay? Kwa hiyo mockers, they will be there. Leo hii hata wewe ukatembea juu ya maji, there will be a person ambaye atasema unatembea juu ya maji kwa sababu haujui kuogelea. Okay? So hao wapo na siku zote, lakini pia sijasema kwamba kwenye motivation industry hakuna wababaishaji. Kwenye kila field unayoiona duniani kuna wababaishaji. Kwenye mafundi kuna watu wanaitwa vishoka. Kwenye waandishi wa habari kuna watu wanaitwa makanjanja. Sijui kwenye kitu gani, wapiga picha kuna wapiga picha ambao wengine wanaitwa banyaa. Kwa hiyo yani hiyo kila field kuna watu ambao ni wababaishaji. Yes, kuna motivational speakers ambao ni wababaishaji. So come back to my story and come back to your question, why me in this field is because kwanza, my sister, clips zote unazoziona nazozitangaza mimi au nimeiposti mahali, jua ya kwamba hiyo philosophy au hiyo knowledge inayoitoa nimeiapply mimi.
Mimi vitu vingi sana nilijifunza kwa ajili ya kunisaidia mimi, wala sio kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sema jambo la pili ambalo limetokea ni kwamba mimi nina kipaji cha kufundisha, cha ualimu. So if I sit, I feel that I'm obligated to teach someone something that has helped me. Why don't I teach the other person? Kwa mimi katika another dimension ninaona nina wito wa kuwasaidia pia vijana wengine na wenyewe waweze kufanikiwa. Okay? Kwa hiyo I'm compelled. That's why my inspiration, they are more than inspiration. They are also teachings. Yani mimi sikujazi upepo, mimi nakufundisha. Kama umefuatilia motivation zangu nyingi sana ni za kufundisha, natoa outlines, points za kusaidia, point number 1, point number 2, these are the steps, because nina hiyo hali ya kufundisha pia ndani yangu.
Yeah.
So that's very me on coming to that. Na kwa hiyo kilichonisaidia mimi, kilichonikuta nijikute hapa nilipo, kwanza ni kwa sababu napenda sana kusoma. I love reading books. I am so fascinated with success tangu nikiwa mdogo, napenda kufanikiwa. I love excellency, that's my thing. And therefore na pia kwa sababu nina kipaji cha ualimu, ndio maana nimejikuta hapa sasa nafundisha na vitu kama hivyo.
What about fashion?
Yeah, so for those who do not know the story, in 2019 I was nominated and then selected and being awarded as the East Africa Most Stylish Male Host of the Year.
Congratulations.
Thanks. Zile tuzo zilikuwa zinafanyikia Kampala, Uganda, so East Africa, na tulishindwa kwenda kupokea tuzo kwa sababu kipindi hicho janga la corona ndo limeingia na Museveni akawa ame shut down. So they brought the tuzo, I think I can bring it to you. Waliituma kwa ndege, so it's a lovely
It's beautiful.
award. Yeah. So we got it. So fashion for me, mimi nilikuwa napenda fashion tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda sana kupendeza. Na kwa sababu nilitokea mazingira magumu, mzazi wangu hakuwa na uwezo sana wa kununulia vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kauka tuvae, lakini kauka tuvae nahakikisha kwamba imenyoka. Yeah. So hata nilipokuwa sekondari, I remember, ni primary school, kipindi hicho neno bisho limeingia.
For sure.
Yeah, basi nikaitwa oh bisho, afu nikaja nikachaguliwa kuwa kaka mkuu. Basi hiyo ndio ikapiga sementi kabisa. Sababu kaka mkuu lazima uonyeshe mfano.
Yeah.
So it's something in my blood. Sijui Waswahili wanasema kuna mtu anakuwa na damu ya kupendeza au damu ya nguo.
Pendeza. Yeah.
Sababu ana damu ya nguo, nguo yote inampendeza. Sasa ndio hiyo, yani kwa Kiswahili cha kisasa wanasema I don't remember, kuna neno nikilikumbuka baadaye nitalitaja. Kwa hiyo nina hiyo. So whenever I do, I love, napenda sana kupendeza. Yani iko kwenye damu yangu, inazunguka huko. Yeah.
Talking about experience, yani the same way mi naongeaga na marafiki zangu kwamba wakati mwingine watu wanadhani kupendeza au kuwa na muonekano fulani lazima uwe tajiri.
Yeah.
But it's more of you knowing what fits for you.
Absolutely.
And one thing ambayo nimejifunza kutoka kwako ni kwamba sometimes you need to pull all your strength vikusaidie kubuild whatever that you want to do at a certain time. If you can speak, then unaweza kuweka ile speaking kwenye context ya vitu vyako mbalimbali ikabeba ile kitu unachokifanya.
Absolutely.
If you can dress well, then it carries you everywhere and on everything that you do.
Absolutely. Yeah.
So it's part of life.
Absolutely. Indeed.
Yeah. So thank you so much. And lastly, kupitia AMANI Talk, tutapenda kujifunza kwamba tumeanza mwaka mpya na bado tuna safari ndefu ya chapter ya za maisha zinaenda zinabadilika, lakini ule mchakato una kipi cha kushare na sisi kama vijana, lakini na jamii kwa ujumla, kwamba tunapoenda kuanza mwaka mpya na yale malengo tuliojiwekea, wapi tunatakiwa kupush ili tuweze kufanikisha yale ambayo tunatamani kuyafanikisha?
Yeah. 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 So that's a very important question. Nafikiri vijana wengi na watu wengi wana miss out. Tunaposema mwaka mpya, changamoto inakuja kwamba watu wengi wanabaki kuwa wa zamani. Kwa mwaka unajitahidi wenyewe unabadilika, lakini watu hawabadiliki. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna mwaka mpya lakini watu ni wa zamani, hawabadiliki. Kwa hiyo changamoto ambayo nataka kuwapa vijana leo, tubadilike sisi binafsi kabla mwaka hujapinduka, kabla mwaka hujawa mpya. Iwe mwaka mpya, mimi mpya. So change your perceptions, your attitudes, your values, your morals.
Improve them, update them. Ni kama vile software kwenye simu. Unashangaa unaweza kuanza kukuta software inafanya kazi vizuri, lakini wenyewe wanakutumia updated. There is a new update, please go to Play Store au Apple Store. So we need to constantly upgrade ourselves. Let's get the new information, new upgrading of what we believe in, ili uweze kuwa a better person every day. New goals to achieve in life. The more you change you, it will be easier to change your environment. Very simple. And again, talking about peace, Tanzania tumebarikiwa sana kuwa na amani. Actually tumefika mahali tunasema sisi ni kisiwa cha amani katika region yetu ya East Africa and Central Africa, by the way. Na ni rahisi sana, nimekuwa nikiwaambia vijana, ni rahisi zaidi kufanikiwa ukiwa Tanzania kuliko ukiwa nchi nyingine yoyote ya East Africa and Central Africa. Leo unaweza ukaset biashara yako hapa na ukaendelea, lakini Kongo huko unaweka tu maandazi yako hapa, bomu linalipuka. Unaelewa?
Yeah.
Yani unaweka tu biashara yako, sijui Banyamulenge wamekuja wamefanya yao, wameteka watu. Kwa hiyo we have peace, we should nurture it, we should value it, our peace, protect our peace, safeguard our peace so that tuweze kuwa na maisha mazuri zaidi baadaye. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wachawi hawapo. Binadamu wana kasumba ya kuchokonoa na kurudishana nyuma. Mtu anakuja na kutukana, ignore, control delete, control delete, mpishe apite, mwachana naye. Be at peace, keep focus on your vision, ni rahisi zaidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo huo ndio wito wangu wa vijana kwa mwaka 2023, tubadilike sisi wenyewe na tu appreciate peace tulionayo na tuwe pro peace all the time. Asante sana.
Asante sana kaka Luvanda. Wanasema kwamba kuna msemo unasema kwamba haukuambiwa kwamba itakuwa rahisi, lakini tunaamini utafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo tubaki katika yale ambayo tunadhani tunataka kuyakamilisha hapo mbele, lakini kuna misingi yake pia ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kufanikisha. Ni mwaka mpya, lakini namba zinavyobadilika zikukute wewe tayari ushabadilika. Asante sana.
Asante sana.